Ambacho ningependa kukiangazia kwa kifupi sana. Unajua tumekuwa tukizungumzia swala zima la utovu wa nidhamu mashuleni, na hili jambo limenifanya mimi nikaketi na nikaamua kufanya research, nikauliza what is happening. Maanake kila mtu alikuwa na come up na speculation akisema watoto labda wanachoka madarasani, watoto wanafunzwa back to back. Kwa hiyo nimekuwa nikijaribu kutafuta pia mimi nijue what could be the problem, na nikaamua kuangalia taifa ambalo lina elimu bora duniani ni Finland. Nimefanya research juzi jana. Finland unaambiwa ndio taifa ambalo lina elimu bora zaidi duniani kote. Yaani taifa hili limezidi Marekani, limezidi Uingereza, limezidi Russia, kila mahali in the whole world at Finland has the best education system. Na nikaangalia kwani education system yao ikoje. Vitu vitatu ambavyo nilivipata haraka upesi nikusaidie pia tuweze kutafakari sote msikilizaji. One, they take the education very serious by the way. Hakuna cha kusema ati kazi nyingi ama kazi kidogo. Watoto kule wanasoma kisawasawa. Two, unakuta kuna mpaka walimu watatu ndani ya darasa. Unaambiwa Finland hakuna mtoto mjinga, watoto wote ni werevu. Only that wana utofauti katika kuelewa mambo. Kwa hiyo kuna watoto ambao wanaelewa polepole. Can you imagine in one lesson kuna walimu watatu darasani? Kuna pesa nyingi sana hii nchi huwa zinapotea za ufisadi, na kuna walimu wengi ambao wamehitimu na hawana kazi. Unakuta kuna walimu watatu, huyu anafunza, huyu anaelezea zaidi, huyu ana mmoja ako na wale watoto ambao ni slow learners, yeye anawaleta polepole. Yeye kazi yake ni umeelewa hili, hapa hujaelewa, hapa hujaelewa. Jambo la pili kuwahusu walimu, Finland wanaheshimu sana kazi hii ya ualimu, they respect it. Kazi ya ualimu imeheshimiwa sana. Hakuna cha mzazi kwenda kumpiga mwalimu darasani kwa sababu ati alimgombeza mtoto wake, kwamba ni profession moja ambayo inaangaliwa na heshima na hadhi ya juu. Walimu. Je, sisi tulidunisha walimu wetu hapa nchini? Finland kazi ya walimu inaheshimika pakubwa. Walimu wa Finland ni wale ambao wameperform vizuri zaidi, ni walimu ambao wameperform vizuri zaidi. Best student. Hapa kwetu huwa tunasikia best student akisema mi nataka kuwa gynecologist, mi nataka kuwa surgeon, mi nataka kuwa architect. With all due respect, ni sawa, ni vizuri, lakini ni ngumu sana labda usikie mwanafunzi ambaye ameperform vizuri akihojiwa aseme mi nataka kuwa mwalimu. Finland wanafunzi ambao wameperform vizuri zaidi ni walimu. And the fourth point, Finland ndo iweze kuwa the best country with education ama iwe na elimu bora zaidi ulimwenguni, wazazi wanahusika pakubwa katika kuwasaidia walimu. Wazazi pia they play a bigger role. Unakuta a big role. Unakuta watoto wanafunzwa darasani, lakini pia nyumbani wazazi wanahusika pakubwa. Do we need to send our teachers there? Do we need to send our MPs there kwenda kubenchmark?